Ahlan wa sahlan, msikilizaji wangu, karibu katika uchambuzi wa novela Mji wa Matarajio. Hii ni sura ya pili. Mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo. Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni. Karibu ili tuweze kuangazia mtiririko wa vitushi katika sura hii ya pili. Ni novela ambayo imeandikwa na mwandishi gwiji Assumpta K. Matei. Karibu ili tuweze kuangazia baadhi ya matukio ambayo yanajidhihirisha katika sura hii ya pili, na ni kwamba maisha ya Herina yanabadilika tangu Dina alipowatembelea ama alipomtembelea huyu Bi Makali. Kumbuka Bi Makali ni mamake Herina, na anasema kwamba ule uchangamfu wake wa kila mara, ile hamu yake ya kuamka asubuhi kufanya mazoezi kabla ya kutayarisha kiamsha kinywa, zile ibada alizokuwa akihudhuria kwenye mtandao kila alfajiri, ile desturi yake ya kuwaalika marika zake kujadiliana kuhusu mambo mbalimbali, vyote vilianza kupungua na hatimaye kuisha. Ile ibada ya kila alfajiri ndiyo iliyobaki, ikawa kwamba maisha ya Herina yakawa yanachukua mkondo tofauti sana. Na Bi Makali alijilaani kwa kukosa uwezo wa kumwokoa mwanawe, na jambo hili linamletea masikitiko kabisa. Na alishangaa kwa nini mume wake hakuwa amempigia simu kuhusu jambo zito kama hili. Mumewe alikuwa amemwambia kwamba amejifunga masobo kwenye vibarua vyake vya mjengo kuhakikisha kwamba wanawe wote hata huyu binti yake wamesoma hadi watakapotaka. Mabadiliko ya haya ya nia yalimshangaza sana Bi Makali. Alitamani kuzungumza na mumewe. Isingalikuwa hiyo shida ya huduma ya mtandao, angalikuwa amempigia mume wake simu. Hata hivyo, huku alikoenda mumewe kwa shughuli za ujenzi kulikuwa na tatizo la mawasiliano. Sasa ni jambo ambalo linaelezwa hapo kwamba huyu Bi Makali angependa kuzungumza na mumewe, lakini maeneo ambayo Bwana Makali alikuwa akifanya shughuli za ujenzi hakukuwa na huduma za mtandao, kumaanisha kwamba simu ya huyu Bwana Makali kwa kweli haikuwa inaenda katika mfumo huo, kumaanisha kwamba hawakuwa wamezungumza kwa kipindi fulani. Kwa hivyo ikawa ni tatizo kubwa sana, na tunaona kwamba ikawa kwamba ni jabali ambalo linamkabili huyu Bi Makali. Akawaza kwamba atafanyaje na ni jambo lipi ambalo litatokea. Kwa hivyo mawazo hapo yamemtindika. Lakini Bi Makali alikonda nusura kubakia mifupa. Tunaona kwamba ni jambo ambalo lilimshtua sana. Nasema majirani waliyaona mabadiliko haya na kupigwa na butwaa. Hawakujua kilichokuwa kikimkosesha furaha mja huyu. Hakika jambo usilolijua ni usiku wa giza. Hata hivyo hakuna aliyeupiga moyo konde kumuuliza. Na tunaona kwamba Bi Makali walijiambia kuwa moyo wa binadamu huhifadhi mengi ya aheri na ya shari. Waliomba kuwa yale ambayo Bi Makali alikuwa akihifadhi moyoni yawe ya heri. Sasa hawa ni majirani ambao wanashangaa kwamba Bi Makali amekonda kama ng'onda na hawakuwa wanafahamu hatima yake. Herina anamuonea huruma mamake kutokana na kile anachokiita bilauri ya shubiri. Tunaona kwamba mamake Bi Makali anapitia mateso ama anapitia machungu ambayo kutokana na mume wake kutochukua simu. Lakini sasa pia kuna dhana ya huyu shangazi Dina ambaye anataka kwenda na huyu Herina, na anasema tangu shangazi yake aingie kiamboni mwao mambo yalivurugika. Yale mazoea yake ya kuzungumza na kushauriana na mama yake kuhusu mambo anuai yalipungua na kutishia kutoweka. Yamkini kilichobaki ni yale maamkuzi ya maamkuzi na maagano ya majira mbalimbali ya siku na pengine kauli moja au mbili za heri. Mama mtu alipiga dua kila siku kwamba huyu Dina asirudi hapa kumchukua mwanawe. Alitamani chifu wao apate ndege mmoja amwambie siri yake na Dina. Sasa ni huyu Bi Makali anajiambia kwamba huyu Dina asije hapa nyumbani kwake kumchukua huyu mwanawe kwa jina Herina. Na Bi Makali alitamani mwanawe apate ujasiri wa kuishtaki hali yake kwa chifu au kwa mwalimu mkuu wa shule yake ya msingi. Sasa ni huyu Bi Makali anasema kwamba ningeomba huyu mwanangu Herina apate nguvu ili dhana hii ama jambo hili ambalo linawasibu aweze kuripoti kwa chifu au kwa mwalimu. Na anasema kwamba aliwaza kwamba pengine hata huyu Herina alikuwa amewaambia ndugu zake huko chuoni kuhusu masaibu yake. Alitaka kumuuliza Herina haya yote, lakini uso wa Herina kama alivyowaza mama huyu ulikuwa umejiandika, na nukuu, usiniulize ninalowazia. Sasa kwamba huyu Bi Makali anafikiri kumuuliza Herina labda nini kinaendelea, lakini uso wa huyu Herina ni kama unasema kwamba usiniulize ninalowazia. Na tunaona kwamba Herina alisubiri siku ya siku ifike, japo alijua kwamba mama yake aliona giza mbele ya maisha yake. Herina alikuwa amekata shauri kukibadilisha kiza hicho kuwa nuru. Sasa ameshaamua kwamba ataondoka aende kubadilisha maisha yake, lakini pia abadilishe maisha ya familia yake. Na tunaona kwamba Herina alipenda masomo sana, na tunaona kwamba hata chumbani mwake tunaona kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kumhamasisha ili aweze kusoma. Na anasema kando ya kimeza hicho, sasa hapo chumbani mwake palikuwa na kikabati. Humo alikuwa amehifadhi vitabu vya kila aina, si vya hadithi, si vya mashairi, si vya masuala ya mazingira na mali asili. Kila mara alipovitazama vitabu hivi machozi yalimtiririka. Sasa ni huyu Herina aliona elimu yake kama iliyoanza kuzikwa katika kaburi la sahau. Alikuwa amejiambia kwamba angebeba baadhi ya vitabu hivi katika safari yake. Hata hivyo, hakuwa na hakika kwamba angepata muda wa kutosha wa kuvisoma. Alilolijua ni kwamba hakuna binadamu awe duniani au akhera ambaye angeweza kumtenganisha na elimu yake. Sasa hapo tunaona kwamba huyu Herina kwa kweli alipenda masomo sana. Tunaona kwamba iwapo basi ataondoka na huyu Dina, basi atabeba vitabu vyake, atakuwa akivisoma. Na alikuwa akiwatazama watoto wakielekea shuleni. Hili lilimpa uchu wa kutaka kukamilisha masomo yake. Sasa hapa ni huyu Herina, tunaona kwamba alikuwa anawatazama watoto wakielekea shuleni, na anasema alipowatazama aliwaona wakipiga soga kwa furaha na bashasha. Alijua kwamba walikuwa wakijadiliana kuhusu ndoto zao katika maisha. Ndivyo yeye na wenzake walivyokuwa wakifanya siku zote walipokuwa wakitoka au kuelekea shuleni. Alipozidi kuwatazama aliwahusudu. Yeye hakuonea ama hakuwaonea kijicho, hapana. Aliwaona kama waliobahatika kuwa salama, aliwaona kama wasioweza kujipata katika shida kama yeye. Sasa ni huyu Herina anatazama watoto pale wakienda shuleni, anaona kwamba hata yeye anafaa kuwa sehemu ya hao watoto ambao wanaenda shuleni, lakini tayari ameweza kupatikana katika masaibu. Na mwezi mmoja ulikuwa umesalia kabla ya huyu Herina kujiunga na shule ya upili ya Kileleni, na tunaona kwamba Herina alikuwa ameambiwa na mama yake kwamba baba yake angemtayarisha kwa minajili ya kujiunga na shule. Hakuelewa vipi mtu ambaye alikuwa ameahidi kujitayarisha kumpeleka binti yake wa pekee katika shule ya upili angebadilika haraka kiasi hicho. Tangu hapo alijua msimamo wa baba yake, hakuwa kinyonga. Herina aliwaza haya yote, aliingiwa na wasiwasi zaidi. Alifahamu fika kwamba Karibuni wenzake wangeanza kujiunga na shule ya upili. Sasa hilo linampa tatizo sana, kwa sababu anashangaa nini kimesababisha huyu bwana Makali ama huyu babake aweze kubadilika hivyo, kwa sababu watu ama wanafunzi washaanza kwenda shuleni, lakini Herina sasa kidogo hajaweza kujiunga shuleni. Na tumesema kwamba Herina alipenda masomo sana na angependa kwenda shuleni ili asome kama wanafunzi wengine. Sasa anashangaa babake mbona hazungumzi, imekuwaje? Kwa hivyo inakuwa ni tatizo. Lakini akilini alijua kwamba walimu wake wangeanza kuuliza kwa nini yeye hajaenda shuleni. Sasa alifahamu kwamba walimu wake watauliza, lakini akilini alimuona mama yake akiwaambia kuwa hawakuwa na hela za kutosha kulipia huduma ya malazi katika shule ya bweni. Humo humo akilini aliona walimu wake wakijitolea kuilipa huduma hiyo. Sasa ni huyu Herina katika mawazo yake anaona kwamba walimu huenda wasijue ama huenda wajue kwamba hawangeanza kwenda shuleni, lakini anaona walimu watachukua majukumu ya kuhakikisha kwamba wanalipa hiyo huduma za malazi. Sasa ni huyu Herina anajiambia. Na tunaona kwamba siku zilijikokota mithili ya kobe. Si kwamba Herina alitamani siku zisonge haraka. Hakika angependelea siku ziende kinyume nyume, ili siku ya kuondoka nyumbani bila tumaini la marejeo isidiriki kufika. Hata hivyo alijiaminisha kwamba alitaka siku zisonge ili aone hatma ya safari yake. Alichotaka Herina ni kuona mwisho wa uamuzi huu wa shangazi yake. Juma moja zaidi lilipita, hakumuona shangazi. Sasa ni huyu Herina kulingana na maelezo ya mwandishi. Sasa juma moja limepita na huyu Dina hajaweza kuja nyumbani kwao. Na Bi Makali anamtembelea Herina chumbani na kumkuta ameshika barua ya mwaliko kutoka shule ya Kileleni. Na tunaona kwamba mshale wa huruma ulimfuma. Sasa ni huyu Bi Makali, na alijiona kama dalali aliyempiga bei mwanawe mnadani. Alitaka kumuuliza Herina kiini cha kuishika barua hiyo, lakini akashindwa. Uso una haya eti. Herina aliyasoma mawazo ya mamake moyoni, ama moyo ulimsukuma kumuuliza sababu ya kuingia chumbani mwake. Hata hivyo akili ilimwambia asimhuzunishe mama yake zaidi, na tunaona kwamba huyu ni Bi Makali ameamua basi moja kwa moja aende chumbani kwa huyu mwanawe Herina aangalie nini kinaendelea. Naona kwamba hapo ndipo wawili hao walizoea kukaa wakati Herina alikuwa akifanya mazoezi mbali mbali ya shuleni. Mama mtu alikuwa akimsaidia kwa mengine, japo kwa kweli kiwango chake cha elimu kilikuwa cha chini, ila tunaona kwamba alijitahidi kadri ya uwezo wake. Sasa ni huyu Bi Makali tunaambiwa kwamba kwa kweli alijaribu kumsaidia mwanawe hata ingawa somo lake au masomo yake yalikuwa ya chini. Na Herina anamwambia mamake kwamba kosa si lake ila ni kosa la umaskini. Anamwambia kwamba usijidharau mama, kosa si lako, kosa ni la umaskini. Anasema kumbuka ulivyoniambia siku moja, alisema Herina, kisha akasita ghafla kana kwamba alitaka mama yake akamilishe kauli. Nilikwambia nini? Sasa huyu ni Bi Makali anamuuliza kwamba dau la mnyonge haliendi joshi na ng'ombe wa maskini hazai pacha. Shangazi alikuja huku kwetu kwa vile alijua kuwa sisi ni wahitaji. Hakwenda kwa mjomba Bili wala kwa wengine. Watoto hao hawana haja ya kutumikishwa ili kuwasaidia kujikimu, alisema Herina, kisha akasita tena. Sasa ni huyu Herina anamwambia mamake hapa kwamba jambo ambalo linasababisha Dina aje hapa kwao nyumbani ni kwa sababu wao ni maskini, na anamwambia kwamba huyu Dina hawezi akaenda kwa mjomba Bili kwa sababu wao wametosha, wao wana hela na wao kwamba hawawezi wakatumikishwa. Kwa hivyo anaona ni tatizo hapo. Kwa hivyo tatizo hapa kulingana na maelezo ya Herina ni umaskini, na anamwambia mamake basi usijidharau, usijilaumu, tatizo tu ni umaskini. Bi Makali anamwambia Herina kwamba ikibidi huenda akarudisha hela alizokuwa amepewa Na Dina anasema sijatumia vihela vidogo alivyoniachia, nitaregesha. Sasa ni huyu Bi Makali anamwambia Herina, lakini Herina anamwambia mama, hamna haja ya kuyarudia hayo. Mimi binafsi nilikubaliana na shangazi japo shingo upande. Huu ni mzigo wangu, nitaubeba, ila nataka nikuhakikishie kwamba siku moja mama ama mambo yatakuwa shwari. Haidhuru itachukua muda gani. Tunaona kwamba kimya cha kaburi kilitanda baada ya kauli hii, na Bi Makali alijihisi kwamba ni kama kwamba aliyeshindwa katika mchezo wa miereka, na tunaona kwamba alitaka kuipinga kauli ya mwanawe, lakini akafahamu kwamba iwapo huyu Herina ameamua kufanya jambo, basi hamna lolote ambalo litasababisha basi yeye aweze kurudi nyuma. Sasa huyu Herina ameshaamua. Lakini shughuli katika kijiji cha Mwembeni ni jambo ambalo linaangaziwa na mwandishi, na anasema kwamba ni shughuli ambazo zilikuwa ni shughuli za heka heka, shughuli za hapa na pale. Tunaambiwa kwamba wapo waliokuwa wanaelekea kwenye masoko ya mifugo wakaenda kuwauza fahari wao wa pekee ili wapate cha kuwawezesha kumudu malipo ya shule za upili. Wapo waliomiminika kwenye maduka ya vitabu na sare wakiandamana na watoto wao kuwanunulia kilichohitajika shuleni. Wengine waliandamana na watoto wao kwenye hospitali na vituo vya afya ili kufanyiwa uchunguzi wa kiafya kulingana na masharti ya shule walizokuwa wakijiunga nazo. Sasa ni huyu mwandishi anatuelezea kuhusu hiki kijiji cha Mwembeni, jinsi watu walivyokuwa na heka heka za kutafuta hela ili aghalabu watoto wao waweze kujiunga na shule za upili. Ni jambo ambalo linaelezwa hapo. Lakini wakati mwingine Herina alitamani kuwaambia watu kwamba hata yeye alikuwa akijitayarisha katika shughuli, hasa kulingana na maelezo ya kijiji hiki cha Mwembeni. Tunaona kwamba huyu Herina wakati mwingine anaona kwamba awaambie watu kwamba hata yeye anajitayarisha na shughuli, na tunaona kwamba aliwazia kujipiga picha mwenyewe akiwa kwenye lango la duka la sare na kuwatumia wenzake. Lakini Herina hakuwa na moyo wa ulaghai. Daima alijifunza nafsi yake kusema ukweli. Sasa ni huyu Herina anaona kwamba kuna shughuli nyingi zinazoendelea katika kijiji cha Mwembeni, na tunaona kwamba anafikiri hata yeye basi anafaa kufanya kitu ili aonekane kwamba pia yeye ana shughuli. Na hapa tunaona kwamba anafikiri kwamba ajipige picha akiwa kwenye lango la duka la sare, lakini kulingana na maadili, kulingana na nafsi yake, anaona kwamba atakuwa anakosea ama atakuwa anakufuru hapo. Kwa hivyo anaamua hatofanya hivyo. Lakini ndugu za Herina wanapotoka chuoni kuja kumpa dada yao mkono wa tahania, wanapigwa na butwaa, na tunaona kwamba furaha yao ilitumbukia nyongo walipopata habari kwamba baba yao hakuwa amewasili nyumbani kumtayarisha dada yao. Familia nzima ilishangaa, baba mtu hakuonekana wala kutuma salamu. Uliobakia moyoni ni ule ujumbe ambao baba alikuwa amempa shangazi. Kulingana na shangazi, baba alikuwa ametoa idhini ya Herina kwenda kufanya kazi mjini. Baba mwenyewe kama alivyodai shangazi hakuwa na nguvu. Kwa hivyo ni jambo ambalo linaelezwa hapo. Lakini Herina aliwaza kuhusu mustakabali wa elimu yake, na tunaona kwamba aliwaza kuhusu baba yake. Alipowaza kuhusu baba yake, picha ya baba yake ilimganda mawazoni. Hakuamini kwamba baba yake angeiacha nafasi nzuri kama hii kumponyoka. Na tunaona kwamba baba yake alipenda familia yake, aliwapenda watoto wake wote. Herina aliona ajabu kwamba haya yote yangeyeyuka baada ya kufanikiwa kwake. Kwa hivyo anaona kwamba mambo huenda yakabadilika baada ya yeye kufanikiwa. Kwa hivyo ni jambo ambalo analieleza hapo, na tunaona kwamba huyu Bwana Makali kwa kweli alipenda familia yake kabisa kulingana na maelezo hayo. Lakini Herina anawaona wenzake kama wanaoenda kuzima kiu yao ya elimu. Ni jambo ambalo linaelezwa hapo. Kumbuka tumesema kwamba katika kijiji cha Mwembeni kuna shughuli nyingi ambazo zinaendelea hapo za watu kuuza mafahari, wengine wanafanya biashara hapo, wanauza mifugo.
ili kadri waweze kupata hela wapeleke watoto wao shuleni. Sasa tunaona kwamba huyu Herina anasema kwamba hao ambao wanaenda shuleni ni kama wanaenda kuzima kiu yao ya elimu, na anasema kwamba huenda hata rafiki yangu mmoja akipitia, anasema huenda hata rafiki yangu mmoja akipitia hapa kuniaga, pengine atatarajia kunipa ama kunipata nikiwa anasema kunipata nikiwa nimeivaa sare ya shule. Sijui nitamwambia nini, siwezi kumdanganya kuwa sisi tutajiunga na gredi ya saba wiki ijayo. Hakuna asiyejua shule ya upili ya Kileleni, Herina alijisemea huku akisimama na kuanza kutembea kuelekea kwenye kile kidirisha cha chumba chake. Sasa huyu ni Herina anawaza kwamba iwapo kuna mtu mmoja ambaye atamtembelea hapa rafiki yake nyumbani, anashangaa shangaa atamwambiaje, hasa ikizingatiwa kwamba shule ya upili ya Kileleni inafahamika sana na watu wengi. Sasa anashangaa itakuwaje, na tunaona kwamba Herina aliendelea kujisemea, hata kama shangazi hakutaka kumsaidia baba yangu, kwa nini hakumshauri anipeleke shule ya kutwa huku serikali inagharamia karo? Wazee wangu wasingekosa pesa za sare na masurufu. Hapa pana kitendawili kikubwa sana ambacho kinahitaji kuteguliwa. Sasa ni huyu Herina anajiambia na kusema kwamba iwapo basi wazee wake hawangeweza kumpeleka basi shule hii ya bweni, basi iweje basi siangepelekwa basi shule ya kutwa. Sasa ni huyu Herina anasema basi hapa lazima kuna kitendawili, kuna rangaito hapa, lazima kuna fujo, jambo ambalo analieleza hapo. Lakini anaona majirani wake watatu wakivuta masanduku yenye vigurudumu wakielekea barabarani, na ni jambo ambalo anasema ama anazungumza kuwahusu. Anasema walikuwa wamevaa sare mpya nadhifu. Alitamani angekuwa akiandamana nao. Alijua kwamba japo shule yake huenda ilikuwa bora kuliko za wenzake hawa, hali yao ya maisha ilikuwa bora mara 100 kuliko yake. Alitamani kuwapigia binja ili kuwaaga, lakini aliogopa. Hakutaka kuwaletea matatizo wazazi wake. Alitaka haya yote yawe siri hadi litakapofumbuliwa fumbo la shangazi yake. Alitaka kumpa shangazi yake fursa ya kujirekebisha. Sasa ni huyu Herina anaeleza kuhusu jinsi majirani wake walivyokuwa wakivuta masanduku wakielekea maeneo ama barabarani wakielekea shuleni, na anafikiri kwamba awaite ama apige binja, lakini anaona kwamba hilo sio nzuri, ama wakati mwingine anaogopa. Alafu sasa anafikiri kwamba ni vizuri aangazie wazo la huyu Dina. Ni jambo ambalo linaelezwa hapo. Lakini Bi Makali anatulia kwa kiduchu siku ya tatu ilipokamilika bila kumpata mgeni wake. Sasa huyu mgeni wake ni huyu Dina, na tunaona kwamba huyu Bi Makali anatulia. Na magharibi ya Jumatatu hiyo ilifika bila kupata mgeni yeyote, na tunaona kwamba alikuwa tayari kutumia kidogo alichokuwa nacho kumpeleka mwanawe shuleni. Sasa ni huyu Bi Makali alikuwa tayari kutumia kidogo alichokuwa nacho ili kumpeleka huyu mwanawe shuleni. Anasema kiakiba kidogo nilichonacho kitatosha kumnunulia sare na kumtimizia mahitaji mengine madogo madogo. Baada ya kusajiliwa, mengine yatategemea ama nitampa pole pole. Hawakusema wahenga kuwa riziki ya binadamu imo maishani mwake. Nani ajuae? Pengine huyu babake huenda akatoka kwenye handaki ambamo amefukiwa na wakati. Akija hapa hapata kuwa na Dina wala rafiki yake Dina. Bi Makali hapa anajiambia, anasema kwamba atatumia hela kidogo ambayo ameweza kuhifadhi ampeleke huyu Herina shuleni, halafu atamsubiri huyu bwana Makali basi aweze kuondoka ama aweze kutoka kwenye handaki lake, aje waweze kuzungumza naye waone jinsi ya kumsaidia huyu Herina, hasa ikizingatiwa kwamba huyu Dina hakuweza kuja. Lakini usiku huo kwa mara ya kwanza tangu kuja kwa Dina, nyoyo za Herina na mamake zilikuwa na nia sawa.
Sala zao za jioni zilikuwa sawa, japo kila mmoja aliombea chumbani mwake. Rai yao kwa Mwenyezi Mungu ilifanana kama shilingi kwa ya pili. Wote waliomba kwamba shangazi Dina asirudi hapo kwao. Tunaona kwamba huyu shangazi Dina hakuweza kuja. Naona kwamba ni jambo ambalo linamfurahisha huyu Herina, lakini pia linamfurahisha mamake. Sasa anasema kwamba asije hapa. Na pia tumeweza kuona kwamba huyu Bi Makali anasema kwamba atatumia vihera vidogo ambavyo anavyo agharabu kumpeleka huyu Herina shuleni, huku akimsubiri huyu bwanake kutoka kwenye handaki ambalo ameweza kufichwa, na anasema kwamba handaki hilo huenda basi amewekwa pale na wakati atakuja nyumbani baadaye na wataweza kuwasiliana, jambo ambalo linakamilisha sura hiyo ya pili. Basi ungana nami katika sura ya tatu ili agharabu tuweze kufahamu, je, huyu Herina aliweza kwenda shuleni na baadaye hatima ya Dina iko vipi? Labda Dina atakuja baadaye, labda jambo hili la Herina kwenda shuleni litabadilika vipi iwapo huyu Dina ataweza kutembelea hii aila ya Bi na Bwana Makali. Basi jiunge nami katika sehemu ama sura ya tatu ili tuweze kudadavua zaidi. Basi nikushukuru msikilizaji wangu kwa muda wako. Asante sana kwa kila hatua ambazo tunazopiga, na hadi wakati mwingine, mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo. Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni.